Shalom. Media team kutoka huduma ya Reality of Christ Ministry leo ipo Victoria Petrol Station. Tupo kwa ajili ya kusikia ushuhuda kutoka kwa dada Rehema Paul Matemba ambaye ni mmiliki na general manager wa kampuni ya Rekeni Insurance Agencies. Kama unavyoona tupo ofisini kwake na tupo kusikia kitu gani Mungu amefanya katika maisha yake kwa kupitia madhabahu ya Reality of Christ na kwa kupitia watumishi wa Reality of Christ Ministry. Karibu tuende tukasikie kutoka kwake.
Wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka. Wakati wa Mungu humpata kila mtu, wekuwa na subira, andika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge. Wakati wa Mungu ukikujilia, mwanadamu ni nani apinge? Usichoke, ngoja, ngoja, ngoja.
Shalom, kwa majina naitwa Rehema Paul Matemba, Managing Director wa kampuni hii mpya ya Reken Insurance Agency. Niko mbele yenu hapa kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametenda kwenye maisha yangu, lakini pia kushuhudia kwa kile ambacho Mungu amekitenda. Kwangu mimi ni zaidi ya shuhuda. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kwangu mimi hii ilikuwa ni ndoto. Kampuni hii kufungua kwangu mimi ilikuwa ni ndoto ya almost 4 years, lakini namshukuru Mungu aliponikutanisha na madhabahu ya Reality of Christ Ministry na aliponikutanisha na watumishi wake wa madhabahu ya Reality of Christ Ministry. Kampuni hii ilifunguliwa mwaka jana mwezi wa 8. Nakumbuka nilipitia changamoto nyingi sana, kikubwa ambacho ilikuwa ni income, nilikuwa na tatizo la kiuchumi. Lakini nashukuru Mungu mwaka huu mwanzoni nilikutanishwa na mtumishi Amoki, akanielezea kwamba Mungu ataenda kunishangaza mwaka huu, lakini sikuelewa kwenye kitengo gani, lakini aliniambia kwamba Mungu ameniambia nikwambie kwamba ataenda kukushangaza. Nilifurahi, lakini pia niliendelea kuomba na kudeclare kile ambacho alikuwa ameniambia mtumishi wa Mungu. Ilipofika mwaka huu mwezi wa 10, namshukuru Mungu sana sana na sana, niliamua sasa kusimama tena kwa ajili ya kampuni hii ya Reken Insurance Agency. Lakini pia haikuwa kazi rahisi, haikuwa kitu rahisi kwa sababu nilipitia changamoto nyingi sana katika kipindi ambacho nilikuwa nafanya registration. Kwanza niliumia mguu, kitu ambacho kiliniumiza sana. Ilifikia mahali nilitaka kukata tamaa, lakini namshukuru Mungu sikukata tamaa.
Me now, and my history will never.
Breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
My life will never be the same. I believe
The mighty name of Jesus Christ. Yes.
my life will never be the same.
Kikubwa ninapenda kuwashauri wenzangu, lakini pia napenda kuwashauri watu wote ambao wanahudhuria ibada za Reality of Christ Ministry ni kwamba Mungu ni Mungu wa uhalisia. Ukimwamini anatenda, na kikubwa ni kwamba hutakiwi na huruhusiwi kukata tamaa in anything that you think that it is your dream. Hakikisha una focus, lakini hakikisha kwamba unamuomba Mungu na kumuuliza kwamba hiki ni kitu sahihi kwako ama si kitu sahihi. Washirikishe watumishi, wataendelea kukuombea, na kama kweli ni kitu sahihi, Mungu atatumia hata watumishi wake na watakuambia kwamba go and do this. Lakini ni kwamba kikubwa ni kwamba usikate tamaa.
I need your touch once again. I need your touch once again.
Yes. The mighty name of Jesus Christ.
I need your touch once again. I need your touch once again.
Prosperity.
Na wakati wote, kipindi chote ambacho nahangaika kulia, nahangaika kufanya registration, Na watumishi wakawa wanaendelea kuniombea. Hakuna mahali popote ambapo watumishi waliniomba pesa yoyote au waliniambia lazima utoe hii ili tupate kukuombea au kukuhudumia. Ni watumishi wa kweli, ni watumishi ambao wanamtegemea Mungu na ni watumishi ambao wanafanya kile ambacho Mungu amewapa kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hakuna pesa yoyote inatolewa, ni sehemu ambayo ni reality. Unaenda unaombewa, na kama kuna neno Mungu amempa mtumishi kwa ajili yako atakupa bila chochote kile, bila wewe kumpatia kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu madhabahu ya Reality of Christ Ministry ni madhabahu kweli ya uhalisia, ni uhalisia wa kweli, kwa sababu chochote Mungu ambacho ametamka kwenye maisha yako lazima kitakuwa, by thunder by fire, lazima kitakuwa. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba karibuni Reality, karibuni Reality na mtamuona Mungu na maisha yatabadilika. Amen.